Habari na karibu tena mtazamaji wangu Missie Popular Channel, naitwa Mariam aka Missie Popular. Leo tunakuja kivingine kidogo. Missie Popular wiki hii kajifunza kitu tofauti. Na kitu hiki kinahusiana na nini basi? Kinahusiana na makeup. Nimejifunza kwamba vitu vingi sana hatujui yake Mungu. Inapokuja kwenye makeup watu wanatumiaga tu. Sasa mimi nikasema kabla sijaingia huko nahitaji kujifunza zile essentials, basics, vitu gani unatakiwa kuanza kuwa navyo. Sasa nataka nikuelekeze na labda na utajifunza, ili kama unataka kufanya makeup mwenyewe nyumbani badala ya kwenda salon, unaweza ukanunua hivi vitu na ukaanza. Okay, kabla hujapaka makeup unataka kufanyaje? Kwanza, hakikisha uko msafi. Safisha sura yako vizuri, kausha vizuri, moisturize, namaanisha kwamba paka mafuta. Sawa? Ukishamaliza hapo sasa, step ya kwanza unatakiwa kufanya katika kupaka makeup, nilivyoelekezwa, cha kwanza unatakiwa kutumia hii inaitwa primer au primer. Na ukiangalia ni kama mafuta, yani ni almost kama mafuta kabisa kwa layer yake ilivyokaa, na ni nyeupe hivi, ni kama mafuta, kama lip balm fulani, kama mafuta kabisa. Na unaweza ukaapply kwa kutumia vidole au ukatumia kibrush ambacho kipo humo ndani, au ukanunua brush kwa ajili ya kutumia, lakini sana sana wengi wananishauri kwamba kutumia vidole ndo nzuri zaidi. Unaanza na hii. Ukishapaka primer yako, wengi sasa wanatofautiana. Kuna wengine wanaenda kwenye foundation, lakini kuna wengine wanaanza kwanza kwa kutengeneza nyusi. Sasa mimi naomba nikuelekeze kwa mtu anaelekeza jinsi ya kutengeneza kwanza nyusi. Chukua kwanza hii pencil yenye kibrush au unachukua brush kwanza, unazifanyaje? Unazichana nyusi zako. Kama mimi sasa mwenye hili bush langu, unazichana vizuri ili ziweze kukaa kwanza vizuri, sawa? Ukishazichana nani zako, nyusi zako, sasa hii iko double, huku unachana, huku unakuja unapaka, kwa sababu hii ni penseli kabisa ambayo ni kama wanja. Kwa hiyo unapaka vizuri kwenye nyusi zako. Na wanasema hakikisha kwamba wakati unapaka usije ukaijaza sana humu. Yaani ili nyusi zako ziweze kuonekana kama ni natural kabisa. Hapo huku unapaka kidogo, unaenda zaidi nje. Kwa hiyo huku mwishoni ndo kunatakiwa kuwe dark zaidi kuliko hapa mwanzoni. Tumeelewana hapo? Ukishapaka sasa nyusi zako wanja vizuri, unachotakiwa pia kufanya ni kupaka concealer. Concealer iko hivi. Hii inakuja katika shades mbalimbali. Sasa kinachofanya ni kwamba hii concealer unaipaka huku chini na juu ya nyusi zako ili kufanya kwamba ngozi ya chini na juu ya nyusi iwe bright, ili nyusi ziweze kupop up zaidi. Kupop up, kupop out. Vyovyote vile. Kutokana na ngozi yako, rangi ya ngozi yako, unaweza kupaka yote ile. Mimi najua ya kwangu ni hii hapa katikati, kwa sababu hii ndo daka zaidi kwa ngozi kama ya kwangu. Ukishapaka concealer, actually, ukishapaka concealer kwenye ngozi, kwenye nyusi zako sasa umeshamaliza kutengeneza huku juu. Concealer hii pia unaweza kuitumia katika kupaka sehemu ambazo either una chunusi zimeacha alama au chini ya macho yako labda una weusi. Kwa hiyo unaweza ukapaka pia concealer ili kuhakikisha kwamba una conceal, unaficha yale makorogesho kabla hujaenda kwenye kupaka foundation. Hiyo ni kwenye concealer. Ukishamaliza kupaka concealer, inasemekana kwamba unaweza ukaendelea kufanya kitu kingine kimoja kabla hujaenda kwenye foundation au ukaenda kwenye foundation. Sasa hizi zinategemeana na watu. Ukishamaliza hapo, kwa mimi nilivyoelekeza, mtu anaenda na macho kwanza, unakuja hapa kwenye kupaka eye shadow. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi yoyote. Hii ni color palette mimi ninayoipenda kwa sababu ina rangi ambazo nazipenda. Rangi ambazo hazishauti sana kwa hizi ambazo ni dark, na hizi ambazo zina shout unaweza ukazitumia, lakini mimi najua sitazitumia sana. Ukishamaliza hapo, unaweza ukapaka sasa wanja wako humu au eyeliner ya huku juu pamoja na kutengeneza mascara. Kwenye mascara mimi ninayotumia ni hii ya Maybelline ambayo ni Maybelline Full Volume, ambayo yenyewe inafanya kwamba nyusi zinajaa zaidi. Ukitoka kwenye mascara, umeshatengeneza macho yako, umeshatengeneza nyusi zako, sasa unakuja kwenye jambo lingine ambalo tunaiita foundation. Na katika foundation leo nitakuonyesha foundation ambayo mimi ndo ninaitumia actually.
Au siku ambazo nikiamua kutumia. Hii ni foundation ya manjano, ya Love Touch manjano. Hii foundation ukiangalia rangi yake ni inang'aa zaidi. No, actually hii yani nikipaka mimi, ngoja nijaribu uone. Si unaona inavyoonekana? Yes, inang'aa zaidi kwa sababu sio rangi yangu. Hii ni shade ambayo I think iko lighter kuliko mimi, ni mweusi zaidi kuliko hii shade. Kwa hiyo ninachofanya ili kupata color yangu nahitaji, kwa sababu ni color 4, ili kupata rangi ambayo inaendana na mimi kabisa, huwa naitumia hii kama foundation, alafu inapokuja kwenye poda huwa natumia hii ambayo yenyewe ndio iko darker zaidi. Mchanganyiko wake, hii ni color 9 ambayo ni ya henna. Mchanganyiko wake sasa ile foundation na hii ndio inaweza ikatoa rangi yangu ikaonekana natural. Hapo unashaongelea foundation na poda. Ukimaliza hapo sasa, kuna wale wenzangu ambao ma professional wanafanyaga contour. Contour ni ile kwamba mtu anachonga, anaichora pua pamoja na hizi cheekbones. Sasa mimi za kwangu zinaonekana sana, sihitaji kucontour. Lakini kama wewe ambao una mashavu labda yako round ambayo hizi cheekbones hazionekani, unaweza ukacontour. Kucontour maana yake kwamba anapaka rangi ambayo ni dark kuliko ngozi yake ili hizi cheekbones zionekane zaidi kuliko ngozi ya chini. Kwa hiyo anapaka humu pamoja na humu ili kufanya hii nose ionekane kwamba imenyoka. Kim Kardashian style. Yes. So kwa wewe ambao kama unapenda kucontour, hapo ndo utaenda kwenye kucontour. Alafu stage ya mwisho kabisa ni lipstick. Sasa lipstick wewe mwenyewe utaamua kutokana na mapenzi yako ya rangi au kutokana na nguo ulizovaa, au ukiamua kumatch lipstick na eyeshadow ambayo ulikuwa umepaka, vyovyote vile. Aka ka sponge ndio nimeambiwa kwamba ni rahisi sana kukatumia haka katika kuapply foundation. Kwa hiyo unaweka tu kwenye foundation yako, alafu una That's so dramatic. Usisahau shingo ili usije kuonekana huku rangi nyingine huku rangi nyingine. Na sasa jinsi gani ya kuzipaka hizi ili kutengeneza sasa ule muonekano wenyewe. Hapo sasa itabidi nitafute makeup artist wa kufanya naye kazi. Na jamani, siku hizi mmekuwa wengi. Kila mtu makeup artist. Kila mtu makeup artist. So itabidi nafanya research yangu hapa niangalie yupi ambaye anafaa zaidi ili niweze akanielekeze jinsi gani sasa ya kuapply hivi vitu. Hivyo nimekuonyesha vitu vyenyewe jinsi gani sasa ya kuapply kimoja baada ya kingine, ili nikifanya tutorial hiyo uweze kuifuatilia sasa ukajua, kumbe nikifanya hiki nafanya hiki, nikifanya hiki nafuata hiki. Je, nikikosea hiki nakirekebisha vipi? Mfano umepaka huku nani wanja wako alafu umepitiliza, unafanyaje? Jinsi gani ya kucorrect badala ya kuchukua tissue na kuanza kupitisha. Hivyo vyote natafuta sasa makeup artist ambaye atanielekeza. Kama wewe una makeup artist ambaye unaona ni mzuri sana ambaye naweza nikafanya naye kazi katika hili, ambaye ungependa sana kuona jinsi gani anafanya kazi yake, tafadhali niachie comment hapo chini, nitamtafuta and then tupate hili somo ili mimi na wewe wote tuweze kujifunza. Ni hayo tu nitaka kushare na wewe siku ya leo. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel, na kama ni mgeni tafadhali usiondoke bila kusubscribe hapo chini. Kama tayari umesha subscribe, shukrani sana, mapenzi tele kwako. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Mpaka siku nyingine. Bye bye bye.